Amefanya kitu fulani. Haya mambo wako watu huwa mnayasikiaga, unayasikia lakini unayapotezea. Unasema ili mradi sijafanya, Mungu anajua. Yaani unaamini uko salama, uko vile vile, hakuna kitu kilichobadilika kwenye maisha yako. Unaamini hivyo. Wengine haya maneno huwa tunasemwa na ndugu zetu walioko kwenye familia. Sasa nitakueleza vizuri hii ya kwenye familia inatoka wapi na kwa nini inakuja kwa watu wa familia, ukoo, watu wa ukoo kusema watoto wa shangazi yako, watoto wa binamu, watoto wa baba mkubwa, yani yule sio bure, hivi na hivi na hivi. Haya yanatoka wapi? Na ubaya wa hayo yanayotoka kwenye familia yako ni yapi? Kwenye ukoo wako ni upi? Sasa angalia huyu Ayubu anasema hivi, ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunjavunja kwa maneno? Mara hizi kumi, mara kumi hizi, mara kumi hizi mmenishutumu. Yaani wanamsingizia zaidi ya mara kumi, wanamsingizia jambo zaidi ya mara kumi. Anasema hamuoni haya kunifanyia mambo magumu? Hamuoni aibu? Mstari wa 25 akaamua hivi, alipoona anajaribu kuwaeleza hawamuelewi. Mstari wa 25 unasema hivi, akasema hivi, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai.